Ndio mtazamaji wa Thony TV, siku ya leo nipo mtaani kwa ajili ya kuhakikisha unapata kile kilicho bora zaidi. Na leo nipo naongea na vijana au nimekuja kuongea na kijana Tata Emmanuel kwa ajili ya kuzungumza yeye binafsi anaichukuliaje ama ana maoni gani kuhusiana na sekta ya vijana. Tunatambua kuwa imeanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kushughulikia swala zima au masuala yote ambayo yanawahusu vijana katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tata, habari yako?
Salama salama ndugu mwandishi habari ya.
Mimi namshukuru Mungu. Tumeshuhudia Rais Samia ameanzisha sekta na kuiweka chini ya Waziri Mheshimiwa Joel Nanauka. Kwako wewe sekta hii ya vijana unaizungumziaje?
Awali ya yote nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani ameweza kutambua umuhimu wa vijana katika taifa hili. Kumbuka hata wahenga walisema vijana ni taifa la kesho, lakini kwa sasa hatusemi taifa la kesho, tunasema vijana ni taifa la leo na baadaye, si ndio?
Kesho.
Sasa kwa mantiki hiyo, Rais wa Jamhuri ameona kilichotokea Oktoba 29 na aliona kundi kubwa ambalo lilikuwa linafanya yale yaliyopita ni vijana, si ndio? Kwa hiyo ameona umuhimu wa vijana kwamba vijana kuna sehemu wanatakiwa fanyeje, wapewe suluhisho, si ndio? Wapewe mwanga. Kwa hiyo kupitia kuona kwake hiyo mbali, akaamua aanzishe wizara mpya kabisa ambayo haijawahi kufikiria kama itakuja kuwepo ndani ya nchi yetu, wizara ya vijana, si ndio? Sasa wizara ya vijana tukiangalia baada ya rais kumteua Joel Nanauka, si ndio? Akampa ile wizara, na unaona kabisa kijana mwenzetu kitu anachokifanya, anatembelea kila mkoa, kila sehemu kwa ajili ya kupata nini? Mawaidha na kuweza kutatua changamoto zinazowakumba vijana kwa asilimia kubwa. Hata juzi nimemsikia akiwa Dar es Salaam pale amezungumza kwamba katika 100% za uwekezaji basi 30% ziende kwa nani? Kwa vijana, kwamba vijana wapewe kipaumbele na wao kwenye masuala ya uwekezaji ndani ya nchi yetu. Hili ni jambo kubwa, ni jambo muhimu na ni jambo la kuijenga nchi yetu, kwani nchi yetu kila mmoja ana wajibu na haki ya kufanyaje, ya kuilinda.
Sawa, unadhani kitu gani haswa ambacho kinatakiwa kiweze kufanyika ili hizo asilimia 30 ambazo Mheshimiwa Joel Nanauka ameisema kuwa ziweze kubezi au kujikita sana kwa vijana? Nini haswa ambacho unaona kikifanyika kitu hicho hapo basi asilimia hizo 30 zinaweza zikafanyika tena kwa ukamilifu zaidi?
Mimi nadhani 30% ambayo inatakiwa zikamilike ni kwamba waziri wa vijana aangalie basi hiyo pointi ya kwanza, 30% ya uwekezaji ni ya kwanza. Je, cha muhimu ni kipi? Cha muhimu ni kwamba panapo majaliwa angalau waangalie marekebisho nini ya ile katiba yetu, ili panapokuwa pana swala sasa kuna ni la 30% ya kijana kuwekeza, iwe na katiba inafanyeje, inamlinda, kwa sababu katiba ndio msingi wa kila kitu, katiba ndio mwongozo wa kila jambo ndani ya nchi. Kwa hiyo basi mi binafsi wakiweka katiba vizuri, wakatetea haki za vijana, maslahi ya vijana, hakika nchi yetu itasonga mbele. Kumbuka kwa sasa hivi vijana, miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma, hakuna kijana ambaye alikuwa anajihusisha na siasa. Siasa ilikuwa inaweka mbali kabisa na vijana, lakini sasa hivi miaka miwili kadhaa kadhaa iliyopita kuanzia 2015 mpaka sasa hivi vijana wamefanyaje? Wamepata mwitikio mkubwa kuhusu na masuala ya siasa. Na hapa ninaposema vijana, hatumaanishi vijana wa kiume tu, sawa? Tunamaanisha vijana wa jinsia zote mbili, kwamba kuna kijana wa kiume na kijana wa kike.
Sawa Tata, kwa mawazo ambayo umeweza kutupatia na kuyafikisha kwa wananchi pamoja na kwa viongozi. Wa neno moja kwa ajili ya vijana ambao wapo wanakutazama sasa hivi, wanahitaji kujua wewe unawaambia nini kuhusiana na wizara hii na pia wenyewe wafanye kitu gani ili mradi serikali iweze kuwasikiliza na maoni yao pia yaweze kufika katika sehemu husika.
Mimi ninachoshauri vijana wenzangu.